Mgombea wa ubunge wa jimbo la Mtwara mjini kwa tiketi ya Chama Cha Mapinduzi CCM, Hasnein Murji amesema wananchi wakimpa ridhaa kuwatumikia atahakikisha kuwa anazipatia ufumbuzi changamoto za upimaji wa ardhi na usambazaji wa umeme. Akizungumza na Mwananchi Digital, Murji anasema.
Ya kwanza kabisa, changamoto ya kwanza kabisa ni swala la upimaji wa ardhi. Nataka kuhakikisha kwamba siku ya kwanza tu nikichaguliwa, kwa sababu tumeshachukua maeneo ya watu hatujalipa fidia. Kwa hiyo kitu cha kwanza nikipata tu, na nimeshaongea na mgombea, nimeshaongea na viongozi, nimeshaongea na chama, tumeshakubaliana pia na Mheshimiwa Magufuli kwamba akiingia tu Ikulu kitu cha kwanza nikamwone ili anisaidie tuweze kumaliza hii tatizo. Lakini la pili tena, usambazaji wa umeme, kwamba Mtwara wameona inakuwa sana sasa, watu wanajenga sana, kwa hiyo demand ya umeme imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo haya matatizo ndio nitakayoanza naye mwanzo, upimaji wa ardhi pamoja na kupeleka umeme kwa maeneo ambayo kumejengwa sana.
Amesema ametekeleza ahadi zake kwa zaidi ya asilimia 85, hivyo akipewa ridhaa kwa mara nyingine atahakikisha kuwa anaboresha maendeleo ya wanamtwara.
Na nimeamua kutetea ubunge kwa sababu ya kwamba niliahidi ahadi nyingi na nimeweza kutekeleza ahadi karibu asilimia 85. Kwa hiyo bado tuna changamoto nyingi pamoja na kuweza kutimiza ahadi ya asilimia 85, kwa sababu nilipoingia madarakani kulikuwa na hali mbaya sana ya miundombinu, umeme na maji. Lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, ahadi zote za barabara ambazo nilizozitoa wakati nagombea kwa asilimia 100 nimeweza kufanikisha kwa kutengeneza kwa kiwango cha lami.
Kuhusu suala la mabadiliko, Murji anaeleza.
Hata ndani ya chama tulisema tunataka mabadiliko, na ndio maana tumefanya mabadiliko, tumemleta Magufuli. Kwa Watanzania niwaambie, mabadiliko yao, solution ya kutaka mabadiliko ni Magufuli pekee. Siku zote mabadiliko unaanza nyumbani. Huwezi kufanya mabadiliko kabla nyumbani hujaanza mabadiliko tayari. Kwa hiyo mabadiliko ya kweli yatatokana na Chama cha Mapinduzi na kupitia mgombea Magufuli.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi kutopoteza umoja na utaifa wao kwa suala la uchaguzi, hivyo kumtaka kila mmoja awe balozi wa kuilinda amani ya Tanzania katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Mimi naomba sana, uchaguzi ni muda mfupi. Uchaguzi baada ya tarehe 25 kupiga kura, tukimaliza kuanzia tarehe 26 na 27, sisi wote wanamtwara na Watanzania tunakuwa kitu kimoja. Wanamtwara hatujagawanyika. Wanamtwara mtu akifariki tunakwenda kuzika wote. Hatuna itikadi ya kabila, hatuna itikadi ya udini, wala hatuna itikadi ya kisiasa. Lakini tunapokwenda kwenye sherehe mbalimbali wote tunashirikiana. Niombe sana kwamba uamuzi wowote utakayetokea, maamuzi yoyote yatakayotokea, tukubaliane na tukubali kwamba kiongozi yeyote atakayepatikana naye Mwenyezi Mungu amependa pia. Hivi vitu vingine sisi tunafanya jitihada, lakini Mungu atakayependa ndio atakayempa ridhaa hii. Kwa hiyo naye atakuwa amepewa ridhaa hii kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niombe sana wanamtwara kwamba hakuna sababu ya kufanya fujo, hakuna sababu ya sisi ni kitu kimoja. Tusije tukagawanyika kwa miaka 5 ijayo, tutakaa pabaya.
Haika Kimaro, Mwananchi Digital.